Haraka haraka. Danieli 3:15-18.
Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu.
Haleluya. Sasa ni historia ya Shadrach, Meshach na Abednego. Haleluya. Walijikataa. Walikataa kuponya nafsi zao kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Wakakataa kuponya nafsi zao kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Wakamwambia, ewe mfalme, kwa sababu mfalme amewaambia kabisa ya kwamba mtakaposikia hizo ala za muziki zitakazopigwa, mimi mfalme mwenyewe niko hapa, nimesikia ya kwamba nyinyi hamuiabudu hii miungu yangu, mimi nimekuja mwenyewe sasa. Kwa hivyo mtakaposikia hizi ala za muziki zinalia, basi mpige magoti msujudie hii miungu, mimi niko hapa mwenyewe. Haleluya. Sasa mfalme akaona ya kwamba watatishika wale, wataingiwa na uoga, kwa sababu yeye mfalme mwenyewe yuko hapo. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wakamwambia kwamba sisi hatutaitumikia ama hatutaiabudu hiyo miungu yako. Kama yule Mungu wetu hawezi kutuokoa mikononi mwako, hana nguvu za kutuokoa sisi, basi wacha asituokoe, kama ni kufa na tufe. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Mungu wakakana nafsi zao. Haleluya. Tunaambiwa hapo walikuwa katika, tuseme walikuwa katika hiyo himaya ya ufalme, lakini walikuwa ni wafanyikazi wa kawaida. Haleluya. Walikuwa wanadharauliwa, walikuwa wanachekwa. Haleluya. Wanapelekwa huku na huku, ndio maana hata wakaingiziwa maneno ambayo hawajayafanya. Haleluya. Sasa ni watu ambao walikuwa na dhiki, walikuwa na shida. Haleluya. Walikuwa wanaumia mioyo yao kwa sababu wanataka wamwabudu Mungu wao, lakini watu wamewatilia fitina, watu wamewasimamia kinyume. Haleluya. Ndio wakamwambia mfalme, kama ni kufa na tufe, lakini mapenzi ya Mungu yatendeke. Haleluya. Na ikabidi wakasalimisha nafsi zao zipotee kwa ajili ya Mungu. Wakatiwa pale kwenye tunuru ya moto. Haleluya. Sasa pale tunuru ya moto ndio hapo mtu ulipo sasa. Mtu wa Mungu, hiyo hali ambayo unapitia ni kwenye hiyo tunuru ya moto. Haleluya. Moto unawaka lakini haukuangamizi. Kwa hivyo ni uvumilie tu, utatoka hapo. Haleluya. Mwambie mwenzako vumilia, utatoka hapo. Mwambie vumilia, utatoka hapo. Mguse huyo mwenzako ili kama amelala aamuke. Mwambie vumilia, utatoka hapo kwenye hiyo tunuru ya magonjwa, kwenye hiyo tunuru ya umasikini. Mwambie vumilia wewe. Wakavumilia pale. Haleluya. Na tunaambiwa mwisho wa siku wakatoka. Haleluya. Na walipotoka wakapandishwa madaraka. Haleluya. Si walikuwa wanadharauliwa, si walikuwa wanachekwa, wanadhihakiwa, wanatiliwa fitina. Sasa wakawa wao ndio waamuzi. Haleluya.
Wao ndio wanaamua hatima za wengine. Haleluya. Pia wewe pale kazini kwako kuna watu wamekudharau, wamekutilia fitina, wamekucheka pale nyumbani kwenu, wamekutilia fitina kwa bwanako, nyumbani kwenu, kwa lile boma, mpaka unaonekana hufai. Nimekuja kukwambia vumilia kwenye hiyo tunuru, utatoka, utainuliwa, utapandishwa madaraka, utasikizwa mahala pale unapoishi. Haleluya. Kwa sababu wengi wetu tumedharauliwa. Pale ambapo unaishi umedharauliwa, umetiliwa fitina kwamba huyu yuko na hivi, yule sijui ni mzinifu, anatoka na fulani, anafanya hivi, ni mchoyo, anafanya hivi, lakini hata hauyafanyi. Haleluya. Lakini ipo siku nimekuambia vumilia hayo maneno yao. Haleluya. Mungu atakutoa hapo na atakuinua. Alipompandisha madaraka Shadrach, Meshach na Abednego, pia wewe utapandishwa madaraka endapo utavumilia. Haleluya. Mwambie mwenzako usiondoke katika hiyo ndoa yako. Mwambie usiondoke katika wokovu wa Bwana. Mwambie vumilia, ni kipindi tu, ni muda tu, unatengenezewa nafasi yako. Pigie Bwana makofi. Sasa nimekuja kukwambia watu wa Mungu, kwa sababu tunapenda vitu vya kujifurahisha sisi wenyewe. Nitawache niwapatie historia ya Yusufu. Alipitia mengi, lakini alipofika pale kwa Potifa, hata kama alikuwa kwenye shida, lakini tunaambiwa kwamba Bwana alikuwa pamoja naye. Haleluya. Ndio ambapo alifika pale akapewa mamlaka kwa nyumba ya Potifa. Akaambiwa kwamba kuanzia leo wewe utasimamia hii nyumba yangu yote. Haleluya. Tengeneza kila kitu ambacho unataka, lakini bibi yangu tu ndiye ambaye usiguse. Haleluya. Sasa siku moja bibi ya Potifa, bibi ya yule mwanajeshi, akamtaka Yusufu kimapenzi kwa lazima. Haleluya. Lakini Yusufu akakataa. Kwa sababu ya nini? Ya kutaka kuenenda na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu alikataa kuiokoa nafsi yake. Haleluya. Kwa sababu yule bibi ya Potifa alimtishia Yusufu ya kwamba usipolala na mimi, ni wewe na mimi hapa kwenye hiki chumba. Ukisema unakataa, mimi napiga kelele hapa, na ukija ukishikwa hapa, wewe ujue ni kifo. Bwanangu ni mwanajeshi, ama utaenda utafungwa miaka, utauzia jela. Haleluya. Ingekuwa ni wewe ungesema hata kama kweli mimi ni mtumishi wa Mungu, ama kweli mimi nampenda Mungu, lakini huyu anavyoongea ni kweli, kwa sababu huyo bwanake akija akiambiwa hivi, basi yeye lazima atanifunga ama anaweza kuniua. Haleluya. Kwa hivyo unajaribu kuiponya nafsi yako, sema wacha nilale na yeye siku moja basi. Haleluya. Ama useme wacha nilale na yeye ili pia mimi nipate hizi mali. Tunaweza tukapanga njama hata tukamuua huyu Potifa, mali nisimiliki mimi. Haleluya. Lakini neno limetuambiaje? Atakayejaribu kuiponya nafsi yake ataiangamiza, lakini atakayekubali kuiangamiza kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Mungu, hataiangamiza bali ataiponya. Haleluya. Ndio tunaona pale Yusufu akakubali kuiangamiza nafsi yake kwa sababu ilikuwa ni kama ni kifo. Haleluya. Bi umeingia nyumbani, chumbani kwa mwanajeshi, ni wewe na yeye, halafu utoke kifua wazi. Haleluya. Upigiwe nduru, apige nduru yule bibi ya mwanajeshi. Halafu hapo kuna walinzi wa huyo mwanajeshi, lazima kuna majeshi hapo, kwa sababu yeye ni mkubwa, lazima hapo kuna lindwa na majeshi. Haleluya. Hata kabla aje yeye Potifa mwenyewe, hao wanajeshi ambao wako hapo wanaweza kukumaliza. Haleluya. Lakini Yusufu akakubali, kama mimi nikufa ni nikufe, lakini nitaenenda na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo pia wewe nimekuja kukwambia kama ni kudhalilika kwa huu muda, wewe dhalilika kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Lakini hautabaki hivyo ulivyo. Haleluya. Kama ni kuchekwa, chekwa kwa wakati huu kwa ajili ya Mungu, kwa sababu watu wengi hatujui pale mbele. Hakika ungejua kile ambacho Mungu amekupangia pale mbele, Ungesimama na huyu Mungu, ungekubali kudhalilika, ungekubali kuchekwa. Haleluya. Lakini usimkosee Mungu. Ndio tunaona Yusufu akapelekwa gerezani, akakubali kufungwa, akaambiwa atafungwa sijui miaka 12 gerezani kwa kosa ambalo hajalifanya. Utakubali kweli wewe? Haleluya. Akakubali kufungwa, lakini akasema wacha nidhalilike, wacha nifungwe, wacha niteseke kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Muulize mwenzako, unaweza kuteseka wewe? Unaweza kudhalilika wewe kwa ajili ya Mungu?
Kwa ajili ya Mungu.
Kwa sababu wengi wetu hatutaki kudhalilika, hatutaki kuchekwa, tunataka tuishi maisha ya watu wengine wanavyoishi. Ukiona mwenzako amenunua pikipiki, pia wewe unataka ununue pikipiki. Haleluya. Ukiona nyumbani kwa mke mwenzako kumeenda kuna TV, pia wewe unataka bwanako pia anunue TV. Haleluya. Ukiona kwa mwenzako kuna sofa set, pia wewe unataka sofa set. Haleluya. Mwambie subiri wakati wako.
Subiri wakati
Mwambie subiri wakati wa Mungu
Subiri wakati wa Mungu Unakuja.
unakuja. Haleluya.
Amen.
Yusufu akasubiri wakati wake. Kumbe hatima ya Yusufu ilikuwa ni kubwa. Haleluya. Pia wewe nimekuja kukwambia hatima yako ni kubwa.
Amen.
Haleluya. Wale ambao wanashindana na wewe, hatima yako wewe ni kubwa, umewazidi.
Amen.
Haleluya. Lakini wanataka kukurejesha nyuma. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nimekuja kukwambia uwache yale yako kwa ajili ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kubali kuchekwa, kubali kudhalilika, kubali kuwacha uchawi. Haleluya. Kwa ajili ya nani?
Ya Mungu.
Kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Kubali kuacha uasherati kwa ajili ya nani?
Ya Mungu.
Kwa ajili ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kile ambacho unakitafuta Mungu atakuzidishia, lakini ukitafuta kile ambacho unakitaka wewe, tumeambiwa ni mauti mwisho wa siku. Utatoka nje ya ndoa, lakini utaenda utaokota ugonjwa. Haleluya. Ugonjwa ni nini? Ni mauti. Haleluya.